Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga walikuwa wakitafuta tiketi ya kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0 licha ya klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kufanya majaribio ama mashambulizi katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini majaribio hayo yameweza kugonga mwamba kwa Yanga Sports Club kuweza kuondoka na alama 3 mbele ya MC Alger katika michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona mpaka mwamuzi wakati alipopuliza kipenga chake, basi Young Africans ama timu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kutoa sare ya 0-0. Fahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa kundi A kwa sasa jinsi ambavyo unaakisi mara baada ya mechi za makundi kumalizika. Anayekamata nafasi ya kwanza ni Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani. Fahamu Al Hilal wamecheza mechi 6, katika mechi 6 wameshinda michezo mitatu, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Al Hilal Omdurman wamefunga mabao 6 na wao kuruhusu mabao 7 wakiwa na alama 10. Lakini katika nafasi ya pili ni MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo MC Alger yeye amecheza mechi 6 akishinda michezo miwili pekee na kutoa sare michezo mitatu wakiwa wamepoteza mchezo mmoja. MC Alger amefunga mabao 4 na yeye kuruhusu mabao 2, yani goal difference, wana faida ya mabao 2. Lakini katika nafasi ya MC Alger ya pili wana alama 9. Lakini anayekamata nafasi ya tatu ni Young Africans ama timu ya soka ya Yanga Sports Club. Fahamu Yanga wao pia wamekamilisha michezo yao kwa kucheza michezo 6 wakiwa wameshinda michezo miwili pekee na kutoa sare michezo miwili. Young Africans wamefungwa michezo miwili. Yanga wamefunga mabao 5 na wao kuruhusu mabao 6. Yanga wanadaiwa bao 1 wakiwa na alama 8 katika nafasi ya tatu. Lakini anayeburuza mkia ni TP Englebert Mazembe ambaye yeye amecheza mechi 6. Katika mechi 6 kwa upande mwingine ameshinda mchezo mmoja pekee akitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo mitatu. TP Englebert Mazembe amefunga mabao 7 na yeye kufungwa magoli 7 akiwa na pointi 5 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ili kundi A. Kwa hiyo tunaona mechi za kundi A mzunguko wa 6 zimemalizika. Al Hilal wamechezea kichapo cha bao 4-0 kutoka kwa TP Englebert Mazembe, huku MC Alger wakibananisha sare Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaona klabu ambayo imeweza kwenda hatua ya robo fainali katika hili kundi A ni Al Hilal Omdurman sambamba na klabu ya soka ya MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria. Kwa ni vilabu viwili pekee ambavyo vimequalify kwenda robo finali. Kwa hiyo tunaona safari ya Yanga Sports Club kunako michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika imeishia katika hatua ya makundi kwa msimu wa mwaka 2024 2025.